Ukiangalia mataifa yaliokuwa duniani, Uingereza, Marekani, Faransa, hata China, celebrities wengi wana biashara, si ndio?
Ndivyo.
Kwa hiyo wana endorsements, wana kazi zao zinawalipa, lakini wana biashara. Unajua kipindi kile tunakuwa tunavaa Phatfoam, Fubu, Dada, Sinjon, Timberland, yes.
Timberland.
Sasa Tanzania mimi nachoweza kushauri, mfano ma celebrity wana biashara zao, lakini ni kama ucelebrity wao wanautenga na biashara zao na kazi zao zinazowapa ucelebrity wanatenga na biashara zao. To my idea, kila celebrity mwenye biashara angetakiwa ipush as much anavyopush kazi zake, kwa sababu somehow watu wanaelewa hii ni biashara yako. Kwa hiyo hata ukionekana uko busy unaitangaza biashara yako haina dhambi, kwa sababu wewe tunakujua kutokana na kazi fulani, kisha ukatuambia tena nimezalisha kazi fulani.
Kazi yako. Yeah.
Zote ni kazi, lakini maduka ya celebrity yako kama vile sijui mnaonaje, lakini mimi naonaga kama yapo yapo tu, yako kimya, atakuta dada wa kawaida pale.
Kama yapo yapo tu.
Yule celebrity akija ni kama vile untouchable.
Kwa hiyo kwa maana wao wenyewe hawajitoi sana katika upande mwingine.
Biashara as if wameweka pale kuzuga, sijui. Lakini ukiangalia ni Rihanna kila akipanda stejini anamuita kameramani wake backstage, alafu anachukua ile lip balm yake, lipstick, sijui ile Fenty by Rihanna, anajipaka, alafu anajimake up, anapuliza perfume za kutosha.
Spray, yeah.
Hakuna celebrity ananukia zaidi ya Rihanna, hakuna. Lakini ni ana market biashara yake na kazi zake zingine.
Na kazi yake nyingine.
Kwa hiyo anaenda stejini kufanya mziki, lakini anai market bidhaa zake. Ndio maana sasa hivi Fenty by Rihanna ni product ambayo mabinti wengi wanaijua na kuitumia. Kila celebrity ana biashara yake na anaipush. Sisi ma celebrity wetu, what you doing? Sad. Sad.